Ung'oke na ukatupwe baharini na ukakutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni imani. Tunamwona mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, lakini aliposikia Yesu anapita, kwa imani akasema, nitakapoenda kugusa pindo la Yesu lazima ugonjwa wangu upone. Haleluya.
Amen.
Lakini yule mwanamke alienda katika umati wa watu, alienda akakamata pindo la Yesu. Watu wanamshangaa, lakini alikuwa yeye akipenya kwenda kugusa lile pindo la Yesu. Alienda akakamata pindo la Yesu, hata Yesu mwenyewe akahisi kuna mtu amemgusa.
Yeah.
Injili Biblia inasema yule mwanamke alipogusa tu pindo la Yesu, ugonjwa ukapona, kwa sababu alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaangalia kwamba kanisani kwetu kwenyewe wapo watoto watoto tu wadogo wadogo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo. Kupitia hao watoto kanisa litaongezeka, kanisa litakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa unashangaa kwamba natamani na sisi kanisani kwetu kupendeze, tukamilishe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo. Kama imewezekana kanisa kufika hapa lilipo, ije mengine kwa nini yashindikane?
Yeah.
Inawezekana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo, mpendwa.
Yes.
Yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haijalishi mpendwa unasumbuliwa na kitu gani, simama kwa imani, amini tu kwamba Yesu yupo aliyekufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliyekufa msalabani akasema imekwisha. Kwa nini wewe ushinde? Amini tu utamuona Mungu.
Amina.
Haijalishi jamii inakuzunguka inakusema vipi, haijalishi una siku ngapi, una miaka mingapi, shida tatizo halijaondoka. Yawezekana ni wewe sababu ya kutoondoka kwa tatizo, sababu Mungu amesema kilio chako nimekisikia, lakini sijaona imani yako. Wapendwa, unaweza ukawa unalia, unaomba, unalia kweli, lakini je, imani unayo? Maana anasema machozi yako nimeyaona, kilio chako nimekisikia, lakini sijaona imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na imani wapendwa.
Amen.
Hivi tulivyo ni wengi sana. Hili kanisa ni zuri sana. Kwa imani wewe tabilia. Hili tuna kanisa la kifahari.
Amina.
Kazi zitawekwa mahali hapa, kanisa litapangwa huko mbele, maua yatatamalaki mahali hapa, vyombo vikubwa vitaongezeka.
Amen. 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 Sema mama, sema mama. Amina.
Barikiwa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukawa unafikiria kwamba hivi tunaingia Kahama,